Leo hii nakujuza yale ambayo huenda ulikuwa uyafahamu kwa namna moja ama nyingine kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili wa kimataifa. Huyu anaitwa Don Moen, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amezaliwa 29 Juni mwaka 1950. Ni mwimbaji lakini pia ni producer kutokea nchini Marekani. Ameanza kuimba mwaka 1984. Ni mwalimu wa muziki lakini pia ni mwalimu wa sauti na upigaji wa vyombo, lakini pia ni mmiliki wa Hosanna Music, Integrate, Star Songs World na mengineyo mengi. Amekuwa akiandaa matamasha makubwa na yote yanafanikiwa kujaza kwa kupata maelfu ya watu wengi kutokana na ubora wa nyimbo zake. Mpaka sasa hivi ana zaidi ya nyimbo 150. Anasema ukimuuliza kitu gani amekiweka mbele kwenye maisha yake atakujibu hivi: kitu ambacho nimekiweka mbele ni kuwa mume mzuri kwa mke wangu na baba mzuri kwa familia yangu. Najisikia mwenye bahati duniani kuwa na mke ambaye ni rafiki yangu kwa miaka 51 sasa na baba mzuri kwa watoto wangu na wajukuu zangu. Hata ukiniongezea miaka mingine mitano mbele ama zaidi, ukiniuliza nini kipaumbele kwenye maisha yako, nitakujibu kuwa mume bora kwa mke wangu, lakini pia kuwa baba mzuri kwa watoto wangu, lakini pia kuwa babu bora kwa wajukuu zangu. Na kwa sasa hivi nasherehekea miaka 51 ya harusi yangu na mke wangu kipenzi. Kwa hiyo hizo picha ndizo ambazo mwimbaji Don Moen akisherehekea hiyo miaka 51 yeye pamoja na mkewe kipenzi. Sasa tumezoea kuona waimbaji wa nyimbo za Injili inasemekana kwamba hawadumu katika ndoa, lakini tunaona huyu mwimbaji ama mtumishi mwenzetu bwana amedumu kwenye ndoa takriban miaka 51 na mkewe huyo ambaye unamuona katika hizo picha na wanafurahia kabisa. Sasa kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa mwimbaji huyu Don Moen pamoja na mke wake? Drop mtako chini kisha tuende sawa. Langu jina ni Kisabira. Ikumbuke wanasherehekea ama kufurahia miaka 51 ya ndoa yao.